Vipi mtazamaji wa ASAM Online TV, na leo nikukaribishe katika kuangalia mavazi mbalimbali ambayo huyajui na leo utaenda kuyajua. Na leo hapa nipo katika duka la Hasina Fashion Store lililopo katika jengo la Posta. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Hanifa Abdi. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV. Twende tukamwone Hasina Fashion Store anavyoweza kutufahamisha mavazi mbalimbali pamoja na vipambo na viatu. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, na hapa nipo ndani ya duka la Hasina Fashion Store, na hapa tutamsikia Hasina Fashion Store akielezea baadhi ya nguo na pamoja atatuelezea yani vilivyopo ndani ya hili duka. Habari yako?
Nzuri.
Za majukumu?
Alhamdulillah, nashukuru.
Sasa ningependa ujitambulishe ili watazamaji wazidi kukufahamu.
Kwa jina naitwa Hasina Abubakar Tamim, ni mmiliki wa biashara hii ambayo ninahusika sana kwenye magauni, maguberi, handbag, yani vitu mchanganyiko. Tuna biashara za watu wa hali ya chini, tuna biashara za watu wa hali ya juu, na tuna viatu ambavyo pia tunawauzia watu kwa hali ya chini kabisa, ambayo mtu anaweza akavaa popote anapojisikia na kwa bei ya chini.
Na hapa nimeona nguo za mavazi ya, yani naona madira tofauti, unaweza ukanielezea?
Hapa tunauza vijora, tunauza maguberi, tunauza na gauni.
Unaweza kuniambia guberi linakuwa vipi na kijora kinakuwa vipi?
Ni guberi ni kama hivi tunauza, hili ni guberi, ni dira ambalo kwa watu wana watu tofauti tofauti.
Ili ni guberi.
Kwa sisi hasa sisi wanene tukivaa mashallah tunakuwa tunapendeza. Tuna na vijora mashallah ni kama hivi, tuna madira ya kanga ni haya, tuna na gauni ni hizi ambazo vitambaa vyake ni good quality. Ni kama hivi.
Na mzigo wako huwa unachukua sehemu maalum au una tofauti na?
Mimi mzigo wangu unachukua tofauti tofauti, nachukua India, nachukua China, nachukua na Kenya.
Na hapo ukiagizishia mizigo yako unasema nileteni labda guberi la namba fulani, au unakuwa unachanganyiwa?
Ni guberi inakuwa free size.
Free size.
Unachagua maua tu, guberi zinakuwa free size.
Na ugumu upi unaopitia katika kuuza nguo zako hizi?
Tunapitia ugumu, wateja, mtu tunakuwa tunafanya hivi, mteja anakuwa hana cash.
Ndio.
Kwa tunakuwa tunaambia wanaweza kulipa kidogo kidogo, lakini tunachukua changamoto tunaopata, mtu anaweza akakaa ndani ya mwezi mzima hajaja kuchukua nguo yake na akaika advance ni shilingi 10,000 tu, kwa sababu tuna fursa ya kuwapa wanyonge na wanaojiweza. Wanaojiweza wanakuja kuchukua nguo moja kwa moja, lakini wasiojiweza leo kaleta 10,000 kesho 20, lakini unakuta tunawapa wiki mbili, lakini unakuta ndani ya mwezi mzima nguo hajaja kuichukua. Hiyo ndio changamoto tunayopata. Na baadhi ya wateja wakichukua kitu wanachukua wanakopa, ni ngumu kurudisha.
Kwa hiyo katika uuzaji huu pia kumbe kukopesha napo unakopesha.
Sometimes kuna watu wengine tunaowaweza tunakuwa tunawapa, lakini na wao pia wanatupa changamoto katika kurudisha.
Katika kukopesha unakuwa unapa muda au ni siku yote anarejesha?
Tunawapa muda ndani ya mwezi.
Na wewe mkopeshaji unakuwa humwangalii labda huyu atakuja kuleta usumbufu baadaye.
Yaani unakuta watu wengine unamjua huyu hana shida, lakini anakaa tena baadaye analeta complain.
Na tukirudi katika upande wa viatu, naona viatu vipo vya aina mbalimbali, inakuwa ni bei moja au ni tofauti?
Viatu kwa sasa bado hatujawa na viatu, lakini insha Allah tutakuwa na viatu. Ni viatu vyetu tulivyo navyo tunauza 10,000 tu, na tulikuwa tuna viatu tunauza 25, kwa sasa vimetuishia.
Ningependa tusogee kwenye viatu ili uweze kutuonyesha zaidi, maana
Kwa hizi za Zara ndo tunakuwa tunachukua China, tunakuwa tunauza 25. Ni vizuri, yani tofauti na hivi. Hivi ni viatu tunauza 10,000 tu. Na bado hatujawa na msingi mkubwa wa viatu. Tuna na vile pale tunauza 4,000 4,000.
tusogee tupate kuona.
Tuna hivi hapa tunauza 4,000 4,000. Vya kiume tunauza 10,000 tu.
Kwa hiyo vya kiume hivi 10,000.
Yeah.
Hivi kwanza hapa,
Hivi tunauza 4,000 4,000.
maana mtu akiwa mbali kule, mtu akiwa ameona vitu visha Itaandikwa kwenye duka na kuambia nikienda pale.
Hapa alhamdulillah hakuna vitu ambavyo venye bei ya juu zaidi. Hapana, hapa ni kuanzia 40 kushuka chini.
Kwa unawaambiaje wanunuzi wa vitu kama hivi?
Nawaambia wakaribie katika duka letu, tuko Posta Kijangwani, waje wachague vitu vizuri na vyenye ubora wa hali ya juu. Ukivaa kijora unavaa kijora cha Kenya, hakichupi hakichuji. Ukivaa guberi, yani ndo hivyo mashallah.
Na nikirudi katika upande wa vikoba, naona vikoba vya holini.
Ya, kwa sasa vikoba vimetumalizia na tulikuwa kama unavyoona frame yetu ilijaa mashallah. Kwa sasa tumemaliziwa, tunategemea inshallah mwezi wa 10 mzigo utakuja mwingine inshallah.
Kwa hiyo tunaambia watazamaji.
Mwezi wa 10 inshallah rasmi tutakuwa na mzigo mwingine, kwa sababu mkoba zilikuwa nyingi sana sana tena sana, zimemaliza. Kwa sasa tumebakiwa na chache mno.
Na upande mwingine wa vibangili, maana tumwambia watazamaji kuna vitu mambo mbalimbali.
Yani kuna vitu pambe mashallah.
Aje yeye tu.
Yani kuna vitu vizuri kwa sasa tuseme tumebakiwa na vichache, lakini inshallah kwa mwezi wa 10 vitu vitazidi kuongezeka. Tulikuwa na mzigo mzuri mkubwa, alhamdulillah rabbil alamin, wateja wetu wametupokea vizuri tulipohamia. Kwa tumebakisha mzigo mchache kweli, na inshallah tunategemea kwenda kuwachukulia mzigo mwingine inshallah mwezi wa 10. Kwa sasa sana tuna maguberi ndio yalo tawala.
Lakini hapa Wazanzibari nao huwa wanasema kwa upande mwingine, anasema mabaibui nayo kwetu inakuwa ni
Yani kwa sisi ndo kwanza tunaanza, tulimeanza hapa. Inshallah mambo kidogo kidogo, siku zote unaambiwa ukianza usianze na kwa kidogo kidogo tunaenda na stage Mungu alotupangia. Lakini kwa vitu vyote tutakuwepo, tunazokuwa na mabuibui, kwa sababu sasa hivi tuna abaya Somalia, abaya Somalia, abaya tunazo, Zipo za Somalia abaya, ni bibui nzuri sana, yani kutoka juu mpaka chini.
Kumbe abaya ni zipo.
Kwa sasa tunazo hizi Somalia abaya, tunazo hizi, inshallah tutaleta na hizo nyingine. Kwa hiyo zipo dukani. Mwanzo tulikuwa tunapokea oda hizi, lakini sasa hivi tumeamua kuweka dukani kwa sababu wateja wanatuhangaisha sana, wanataka kikuta tu achukue, hataki kwa oda.
Ndio. Na mtazamaji wa Asam Online TV, nadhani tumemsikia Hasina Fashion Store, duka lake ambalo lipo hapa Kijangwani Posta. Tumeona duka limeshamiri, lina nguo nzuri, lina viatu vizuri, pia lina vipambo pamoja na vikoba. Njoo kwenye duka hili upate kujinunulia vitu hivyo. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Hanifa B.